Tokea hapa katika uwanja wa Julius International Airport Young African, ambapo wataanza safari yao hii leo kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano dhidi ya Club Africain. Na tunatambua kwamba awali mchezo huu ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na matokeo yalikuwa ni sare ya 0-0. Young African tena wanafuata Club Africain kwa ajili ya mchezo huo wa marudiano, na sisi AKAM TV tayari tumefika hapa kwa ajili ya kuletea matukio yote ambayo yanaendelea hii leo katika safari ya Young African kuelekea kule nchini Tunisia. Naitwa Marasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo J4. Kama ambavyo unashuhudia hivi sasa, hilo ni benchi la ufundi la Young African ambao wameanza kabisa kushuka kwa ajili ya kuelekea ndani ya uwanja. Huyo ni kocha wa viungo Young African ambaye unamuona hapo, lakini pia wachezaji, baadhi ya wachezaji, kipa wa Young African Djigui Diarra tayari ameshashuka kwenye basi. Jezil Kapela Moloko tayari naye amekwisha wasili hapa, na safari hii itaanza muda si mrefu. Young African wataondoka hapa kuelekea kule Tunisia kwenye mchezo wao wa marudiano dhidi ya Club Africain. Mapema kabisa wameamua kuwafuata kwa ajili ya kuweka maandalizi mazuri ili waweze kuwa na mchezo mzuri wa marudiano siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Tukumbuke kwamba hili ni kombe la shirikisho kwenye hatua ya kufuzu makundi. Wachezaji bado wanaendelea kushuka, lakini tunaona hapo wanatoa mizigo kwa ajili ya kupeleka. Tunashuhudia baadhi ya viongozi wanazidi kushuka, lakini pia wachezaji. Hapo namuona ni Makambo tayari ameshashuka. Pengine ni AZIZ KI tayari naye tunamuona hapo ameshawasili. Tayari kila mtu anachukua mizigo yake. Lakini pia Aucho, Khalid Aucho, dokta wa mpira, naye pia ameshawasili. Tuisila Kisinda pia tunamuona naye yuko kwenye msafara huo wa wachezaji. Fiston Kalala Mayele ameongozana na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Wote hao wapo kwenye msafara kuelekea kule nchini Tunisia kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain. Tunamuona Baka, beki huyo kutokea Young African, naye yupo kwenye msafara huo, lakini pia Abu Twalib Mshery, goalkeeper namba 2 kutokea Young African, Faisal Salum Feitoto na yeye yupo pia kwenye msafara huo wa kikosi hicho cha Young African ambao wanatarajia kuondoka muda si mrefu kuelekea nchini Tunisia. Kibwana Shomari, lakini pia Dickson Job, wote tayari wameshawasili hapa kwa ajili ya kuondoka kuelekea kule nchini Tunisia.